Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na mwanamke wake wa sasa hivi ambaye ni mwanadada Paula. MARIOO pamoja na Paula bwana, penzi lao linazidi kukolea nazi. Penzi lao linazidi kukolea nazi. Nilikuwa hapa najiuliza mwenyewe tu, nimekaa nikaanza kujitafakari kwamba hivi Marioo hajawahi kufanya kazi na Rayvanny eh? Kwa kama manake hawajawahi kufanya, it means hakuna uadui, hakuna ubaya. Unaona bwana, right? Kama Marioo angekuwa amefanya kazi na Rayvanny, basi huenda Marioo angekuwa anajiuliza uliza kwamba da, jamaa wangu yule bwana tulifanya naye mpaka kazi itakuwaje na nini, lakini sasa hivi manake hakuna ubaya. Ni mbwai mbwai. Marioo anadunda na Paula bila shida yoyote kwa sababu hayuko karibu na Rayvanny kwa namna yoyote ile. Tumekwisha kuwaletea stori mbalimbali. Mimi hapa bwana, kitu ambacho nataka niwasogezee ni kutoka kwa Wakenya. Unaona bwana, ni kutoka kwa Wakenya hapa. Naona pia wameweza kuliona ili penzi la Marioo pamoja na Paula, jinsi ambavyo sasa hivi linataradadi kwenye mitandao ya kijamii. Nataka niwasogezee komenti zao hapa mbili tatu. Wanasema nini bwana baada ya hili penzi sasa hivi kuwa linaonekana liko wazi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba kama umeangalia hii video zaidi ya mara 10, naomba tujuane hapa. Manake video sasa ambayo imeweza kupostiwa ya Marioo pamoja na Paula. Nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema, dada Paula, hakikisha unamaliza wote, usiacha hata mmoja huko Tanzania. Huyu akaja akasema, Paula si aliolewa juzi tu jamani, au alishaachika? Huyu akaja akasema kwamba demu wa maana kabisa, una deti na wanaume mafala kabisa. Anasema kwamba kisa wanajulikana, si ushamba huo. Kwamba bwana Paula ni demu wa maana kinyama, lakini ana deti na wanaume wasiokuwa na maana, kisa wanajulikana. Huyu akaja akasema kwani huyu mtoto si bado ndoa mbichi kabisa, kwani kaachika kula alipoolewa? Huyu akaja akasema my favorite couple, you guys match. Mwingine pia akaja akasema Vanny Boy anasonya huko alipo, anasema niko pale nyie raha naona mie. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu Paula si kaolewa au? Kwa sababu kwamba mpaka sasa Paula anaongoza. Kwa sababu kwamba ataishi, anasemaje huyo? Atauishia. Do. Lakini labda alikuwa anamaanisha kwamba ataishia wapi mtoto mdogo sana huyo. Haya anayoyapitia kwa tamaa tu za dunia, ni huzuni mno kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema nimetokea kuwapenda hawa watu kwa sababu kwamba yani ukiwa na pesa kumla Paula ama mama yake ni rahisi tu, na wanaume wameshajua hili jambo kwamba ni pesa tu. Yakaja akasema kwamba watakafirisi haka kwamba watakafirisi haka huyu dem na mama yake ni majambazi balaa. Yakaja mwingine akasema kwamba Marioo hana furaha kabisa kama analazimishwa vile, kwa sababu kwamba mbona kama anailazimisha nafsi. Yakaja akasema pia kwamba ui Mwijaku amesema huyo demu ana UTI. Mwingine pia akaja akasema kwamba hizi nyota bado kulandana. Mwingine yuko sayari dunia, mwingine yuko sayari Jupiter. So watu wanaona pia kwamba Marioo ni kama vile analazimishwa penzi. Marioo ni kama vile hayuko comfortable kwa Paula. Watu wanaona mbali zaidi, wanasema kwamba ni kama vile Marioo analazimisha penzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nawaza tu majani anavyoona hivi anajisikiaje? Yakaja akasema yani wamepoza halafu kuna mmoja anaforce penzi au wanataka kutoa nyimbo hawa sijui. Lakini yakaja akasema mbona wamependeza, kwa sababu kwamba mimi nikiwa na mpenzi wangu huwa sipati muda wa kufanya hayo. Hawa vijana wakoje kwani wanatuangusha sana wanaume. So watu wengi wanaona kama Marioo design kama analazimisha penzi.
Paula yeye yuko fresh, yuko fit, lakini Marioo design kama uso wake hauko vile ambavyo watu wanataka wamuone yuko. Huyu akaja akasema sikaolewa huyo ama vipi? Kwa sababu kwamba anapenda wapi, sema tutafuteni pesa. Kwa sababu kwamba huyo Marioo afunga kweli, sijui maana gani huyo. Akaja akasema hata awe ndani. Mwingine pia akaja akasema kwani kama aliolewa huyu au, kwa sababu kwamba kwani kama aliolewa huyu au, anasema ni mfananisheni jamani. Du, huyu sijui ameandika manini. Kwa sababu kwamba Marioo kabana kaachia, alikuwa hana skendo hata kidogo. Yeye akaja akasema mpaka sasa mshindi sijui ni nani. Kwa sababu kwamba wacha UTI ichukue mkondo wake. Yeye akaja akasema wataachana tu vina muda. Basi amuulize Mimi Masi. Yeye akaja akasema kiki tu za kipumbavu. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto Paula anacheza na Marioo, hamjui Tanga sisi kwamba hamjui Tanga sisi sifa yetu ni ubaharia. Ushawahi kusikia msafiri ana demu moja? Kaya kanyaga huyo demu Marioo, kanyaga twende mwanangu, kwanza ndo zetu kwetu Tanga, hakikisha asali usisahau ili kumrambisha asikuchune alete yeye. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto anatumika sana, alafu mama yake mtu mama mtu anafurahi tu. Kweli Kajala Masanja hamnazo. Kwa sababu kwamba Marioo anasubiri kupigwa tukio tu, atafirisiwa very soon na kukimbiwa. Hapo kinawaza jinsi ya kujirudisha kwa chui, lakini kimeona hakitakiwi basi kikakimbilia kwa Marioo. Kwa sababu kwamba Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ai, unahisi kapo jamani. Huyu akaja akasema kwamba du, Kajala Masanja, tunakoelekea wasanii wote wa kiume watakuwa wakwe zake. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja bwana, dunia inapoelekea kwa sasa hivi, basi wasanii wote wa kiume watakuwa wanamuita mkwe, mama mkwe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.